MVP wa Ivory Coast, hakuna MVP wa Ivory Coast alioingia hapa.
Nitaka kusema ma MVP waliofeli mbona wapo?
Kuanzia Aziz Ki, kuanzia Aziz Ki yuko vizuri. Ukija Pacome Zouzoua MVP yuko vizuri. Na Simba msimu huu tumechukua MVP yuko vizuri.
Aliyetoka Rwanda amefaulu?
Amefeli.
Eh?
Mchezaji wa vita. Tetesi ndio zilikuwa zinazungumza Simba wanamhitaji Mpanzu.
Na tetesi hizo nasema Simba ameshindwa kumng'oa Mpanzu.
Ndio zitabakia kwa tetesi. Tetesi sio uhalisia. Hakuna mchezaji kama anahitajika na Simba angeshindwa kuipatikana ndani ya Simba.
Hakuna mchezaji.
Ndicho tunachokiangalia watu wa Simba. Ubingwa timu ziko 16, mmoja atakuwa bingwa. Hatuwezi tukawa watu wote. Umeelewa?
Mtalipokea hiyo likitokea?
Kinachoangalia kwa nini lisipokelewe? Umeelewa? Ubingwa wa Tanzania ni mipango. Yaani ukitaka kujua kwamba Simba tuna wachezaji wenye experience kubwa. Goli aliyefunga ni mchezaji katokea wapi? Alifunga nani goli?
Hebu mtaje.
Jean Baleke.
Ehe.
Katoka wapi?
Umemisi eh?
Katoka wapi?
Simba umemisi lakini.
Katoka wapi? Alafu Simba alifanywaje?
Walimwacha.
Si aliachwa. Kwa hiyo kinachoachwa Simba sio kibovu.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media na nikwambie kuna vitu viwili ambavyo nataka uvifahamu. Kuna mtu anaitwa mbishi na mtengeneza hoja. Wote hawa kuna mazingira wanaweza wanaonekana wako sawa. Yule mtengeneza hoja anaweza kaambia, "Oh jamani, mbishi kweli huyu." Lakini kwa sababu anatengeneza hoja, na wanasema kwamba paka akitakiwa kuuliwa huwa anatafutiwa jina baya. Kwa hiyo inawezekana yule mtengeneza hoja akaonekana ni mbishi kwa sababu tu atengenezee hoja ya kuonekana hana maana. Lakini kikubwa kuna vitu viwili, kuna mtu mbishi na mtengeneza hoja. Unabisha bila sababu, unabisha huku unatengeneza hoja. Watu wanakuambia huyu mbishi. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana ili uweze kuendelea kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Utakuwa unafahamu zipo taarifa tofauti tofauti ambazo kupitia Like Media pia utaenda kuzipata. Lakini niko na GB64, ni moja kati ya vijana ambao ni wasomi kabisa. Utaona piga glasi zake, shati jeupe safi kabisa, tai. Hivi vitu havipatikani kiwepesi wepesi. Lakini shida hapo najiuliza, ila lazima uvae tai nyekundu? Hiyo ndio swali langu. Bwana vipi?
Bwana fresh kabisa.
Kwa lazima uvae shati jeupe na tai nyekundu?
Si unaona mazingira siku zote ukitaka mafanikio lazima uvae kitu chekundu au cheupe.
Ndio ilivyo eh?
Ndivyo ilivyo siku zote.
Naelewa hata ukienda kwa mganga kuna rangi kama hizo yani unazikutana nazo. Kumbe ndio siri hiyo kumbe.
Hiyo sasa umeongea wewe, mimi nimesema yani vitu vingi, watu wengi wanaofanikiwa angalau mavazi yao. Kinyota nyekundu na nyeupe. Hata vilabu.
Ukivaa nyeusi
Ukizungumzia vilabu vikubwa vyote duniani vilivyofanya mambo makubwa duniani vyote vinavaa jezi nyeupe au nyekundu.
Hivi kumbe
Ukija Afrika, National Al anavaa jezi ya njano.
Nyekundu.
Wydad Casablanca anavaa jezi ya njano.
Nakubaliana na wewe.
Simba anavaa jezi ya njano.
Kwa Simba nao na mafanikio makubwa eh?
Sasa kwa nini tuna nafasi ya sita sasa hivi barani Afrika?
Bana, okay.
Haya, tukenda Ulaya, Real Madrid. Sawa.
Anavaa rangi gani?
Manchester United nyeupe.
Madrid anavaa rangi gani? Nyekundu haipo lakini.
Nyeupe na blue.
Nyekundu haipo.
Nyeupe na blue.
Sawa.
Nimekwambia kati ya nyeupe au nyekundu. Lazima rangi mojawapo iwepo. Ukienda Manchester nyekundu na nyeupe na nyeusi. Ukienda Liverpool nyekundu na nyeupe. Umeelewa? Ukienda Ujerumani Bayern Munich nyekundu. Umeelewa? Yaani timu nyingi, Dortmund wanavaa njano, umeona na maendeleo gani?
Kumbe
Wolves United wanavaa jezi ya njano. Wana nini?
Na vikombe hapa, nani ana vikombe vingi sana hapa? Ina maana hayo sio mafanikio.
Wapi? Hivi vikombe vya ndani si vya ishu ishu dili dili na nini?
Acha bwana.
Vya mchongo.
Kwa hiyo vikombe vya mchongo.
Lakini ukiangalia uhalisia vilabu vingi vinavyovaa jezi nyeupe na nyekundu ndio vyenye mafanikio makubwa.
Mara tatu mfululizo zikawa mchongo kweli? Hivi vikombe mfululizo mara tatu mfululizo vyote ni kama mchongo kweli au ni uwezo?
Unataka tuanze kufafanua huu mchongo unatokea wapi?
Hebu twende na huo mchongo.
Msimu wa kwanza unakumbuka
Nikumbushe.
nani walizulumiwa?
Nani alizulumiwa?
Timu nyingi zilizulumiwa, wakiwemo Ruvu Shooting.
Na nani kazulumu?
Aliyezulumu si huyo aliochukua mara tatu mfululizo. Haya, msimu wa mwaka juzi Geita penalti nje ya 18, Bernard Morrison anaanguka, inafunikwa ndani. Faisali anajiangusha. Yuko peke yake kaukanyaga mpira kaanguka, na Mungu ashashinda 3-2, wanafunikiwa penalti. Kwa ni yale yale. Azam Dube penalti, refa anakataa, refa akija akafungiwa miezi 8.
Hebu nikumbushe ile ya Tabora United hapa kwenye dimba la Mkapa. Hivi alikuwa ni wale ni Yanga, alikuwa ni Simba ile?
Tabora ipi?
Tabora United juzi juzi kwenye ligi hapa ilitakiwa kuna mtu ilitakiwa atoke suluhu na Tabora, lakini akapewa ile nafasi ya kirahisi rahisi, yani akatoka na ushindi. Ilikuwaje ile? Hebu nikumbushe.
Unazungumzia goli alopiga yule Musa?
Tuendelee hapo.
Ule ni mpira kaupiga kama yani ile halina tofauti na la Mamelodi Sundowns.
Ilifanya nini liliingia?
Hamna VAR, refa yuko mbali, huwezi kumlaumu.
Kilichotokea ilikuwa nini?
Umedunda mpira umetoka nje.
Mbona unataka kulaumu watu wakati mwenyewe una makovu kibao?
Sio goli. Ah, hakuna wewe.
Una makovu kibao unajisahau.
Si hatunaga swaga
Au nataka nikukumbushe ile ilikuwa ni Tanzania Prison walikuwa wanacheza ule uwanja wa kuna uwanja alikuwa anatumia wa unaitwa Karume, ule uwanja wa Karume kule nani kule Sumbawanga. Unakumbuka Simba wakati anachukua mfululizo nini kitokea?
Simba ile mechi alifungwa Sumbawanga. Simba alifungwa.
Kuna mechi nyingine
alifungwa 1-0. Hakuna Simba mechi aliocheza.
Kwa hiyo usitaki kulaumu watu. Rangi nyeupe na nyekundu isiwe kama eti ndio ushindi.
Ndio chanzo cha mafanikio.
Inatakiwa usajili vizuri na mambo yaendelee vizuri. Bwana, ilikuwa ni sehemu tu ya kuzungumzia.
Hata peponi utakuta watu wamevaa nguo nyeupe tu.
Hiyo peponi nakubaliana na wewe.
Ah, nakubali.
Hiyo peponi nakubaliana na wewe. Bwana,
Malaika wanavaa rangi gani?
Sijawahi kuwaona.
Nyeupe.
Nice.
Hiyo ni nyeupe na nyekundu ni rangi ya Allah.
Wewe ushawahi kuwaona au unahisi?
Nani?
Wewe.
Malaika. Ushahidi wa vitabu wanavaa nguo nyeupe.
Basi tuamini kwenye hilo. Bwana, ni pre-season sasa hivi. Simba wako pre-season, Yanga wako pre-season. Wekundu wa Msimbazi Simba. Timu ya damuni kwako kabisa moyoni, unaonaje maandalizi yao?
Yanga wako pre-season, waliokuwa pre-season ni Simba. Yanga pre-season yao ilikuwa hapa, sasa hivi wameenda kwenye mashindano. Kule kuna mashindano yanachezwa, sio pre-season. Yale ni mashindano yanaitwa Mpumalanga Cup ambayo inadhaminiwa na nani? Na Toyota. Kwa kule wameenda kwenye competition, sio pre-season. Pre-season kama Simba tumetoka hapa tumeenda zetu Egypt, tuko pre-season. Pre-season ni gharama. Mashindano yale wamegharamiwa na Toyota wamepelekwa kule.
Ngoja, unaposema pre-season unamaanisha nini? Manake wewe ni msomi.
Pre-season kuna pre-season Nisikilize basi.
Ngoja kwanza, tulia, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza teacher, tulia kwanza.
Sikiliza kwanza.
Unaposema pre-season ni kabla ya msimu hujaanza, ni maandalizi chochote ambacho kinafanyika kabla ya msimu hujaanza, tunasema pre-season, kabla msimu. Kwa hiyo inawezekana ukaingia kwenye mashindano lakini anakusaidia kujiandaa kuelekea kwenye
Hebu nisikilize. Pre-season ni maandalizi uliyopanga wewe kwenye program zako. Sawa, unapoalikwa kwenye mashindano maana yake kile kitu hujakiandaa wewe, kakiandaa mwenzio.
Kwa hiyo unasema sio pre-season.
Ile sio pre-season. Yanga ameshaenda kwenye mashindano. Na pre-season ya Yanga kafanya ndani ya wiki moja na siku mbili. Alafu katoka kaenda kwenye mashindano. Ina maana pre-season yake amejiandaa kwenda kwenye mashindano South Africa. Pre-season ni maandalizi unayoandaa wewe. Kama ni mechi unaomba wewe. Kila kitu chako unakiandaa, program zako zote unaziandaa wewe.
Unayemuomba yuko kwenye pre-season.
Na pre-season inakuwa ni internal na nini? Na external. Inaweza kuwa internal au external. Yanga alikuwa na internal pre-season. Kule external ameenda kwenye mashindano. Simba ametoka na external pre-season. Misimu yote hii. Simba ya pre-season zake ni external. Yanga huwa na msimu wa tatu hajawahi kwenda kufanya pre-season ya external. Ye pre-season zake zote anafanyia hapa ndani. Pre-season anahitaji pesa, tiketi moja ni dola 5,000.
Bwana, najua huyu teacher ni mbishi sana, lakini nyie ndio mtaenda kucomment pre-season ni nini? Manake hatutafikia mwafaka hapa tukizungumzia pre-season. Yeye anasema pre-season itabidi upange wewe. Je, Yanga hakuwa na mipango kwamba anatakiwa niwe na mechi za ushindani kwa ajili ya kujiandaa na ligi? Yote hayo utaenda kucomment hapo kupitia Like Media. Tuachane na huyu teacher. Unaionaje Simba sasa kuhusiana na kile ambacho kinafanyika huko? Kinakupa matumaini kama shabiki wa Simba?
That is the really pre-season. Kwa sababu imeandaliwa, program zimewekwa maalum, wamefanya mazoezi ya fiziki, wamemaliza, wameingia on the pitch, wametoka hapa sasa hivi wameingia kwenye nini? Kwenye mechi za kirafiki.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo program zetu sisi zinaenda vizuri. Na mechi yetu ya kwanza, kwa kawaida unapoanza mechi wachezaji wakiwa katika pre-season, huwa mechi unaanzia mechi ndogo ndogo za chini unapanda juu. Kwa ndio maana sawa, tumeanza na nani? Na wale Canal. Na Canal Suez tumecheza wafunga goli 3-1. Magoli mawili amefunga mwamba mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua. Goli la tatu amefunga Sawa, Agostino Kajefa. Umeelewa? Kwa tumeshinda 3-0. Dakika tulizocheza ni 120. Yaani vipindi vitatu vya dakika 40 40. Umeelewa? Na kila mchezaji amecheza, ameonyesha kiwango chake, ameonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri, ilikuwa ni nzuri sana mechi.
Umemzungumzia mtu anaitwa Oua. Oua, yani kama mtu wa kuua. Kwa hiyo inakupa matumaini kwamba msimu ujao kwa kupitia Umwamba mambo atakuwa mazito.
Sio mimi tu, hata Ivory Coast yule mtu anamjua. Maana kwanza ni MVP wa ligi ya Ivory Coast na hakuna MVP alokuja kwenye nchi akafeli. Umeelewa eh? MVP wa Ivory Coast, hakuna MVP wa Ivory Coast aloingia hapa.
Ah, nitaka kusema ma MVP waliofeli mbona wapo?
Kuanzia Aziz Ki, kuanzia Aziz Ki yuko vizuri. Ukija Pacome Zouzoua MVP yuko vizuri. Na Simba msimu huu tumechukua MVP yuko vizuri. Hamna MVP alofeli hapa. Ni MVP gani alofeli?
Kwa hiyo
Hata atoke ligi nyingine ni upi?
aliyekuja hapa amefeli? Wewe hujajua?
Sijajua nani?
Eh?
Mtajua.
Aliyetoka Rwanda amefaulu?
Amefeli?
Eh?
Amefeli.
Wewe unaonaje?
Hivi Aziz Ki klabu bingwa na magoli mangapi?
Ngoja kwanza, wewe unamuonaje?
Ngoja.
Tumalize kwanza moja.
Ndio maana nikakwambia hajafeli.
Hajafeli.
Ne, kwa sababu wewe unaangalia kwenye ligi. Tukiangalia kimataifa, sawa, yule mwamba amewafunga Wydad Casablanca chuma mbili peke yake. Umeelewa? Chuma mbili peke yake. Haya mambo ya kwenye ligi huko ni mambo, mpira wetu kivyetu vyetu unaeleweka. Umeelewa?
Unaeleweka vipi? Kwani kuna shida?
Kwani ngoja Aziz Ki ana goli ngapi?
Shida siko kwake mwenyewe. Msimu gani uliopita?
Klabu bingwa ana goli ngapi?
Aziz Ki. Unataka kuhesabia na lile la Mamelodi Sundowns, maana lile lilikuwa goli pia, au unataka kuliondoa?
Goli si linawekwa lingewekwa kati. Saizi Yanga angekuwa kacheza nusu. Ana goli moja.
Ko Onana.
Onana ana goli mbili hapa, nani zaidi? Na wachezaji sisi tunawaleta sio kwa sababu ya ligi, tunawaleta kwa sababu ya kimataifa. Kaja kaifanya kazi ya Simba inavyotakiwa.
Hebu kweli wa kweli bwana. Mbona unataka kumwacha sasa?
Nani?
Onana mbona mtaka kumwacha?
Onana atakuacha? Onana alikuwa Ufaransa mapumzikoni. Onana aachwe. Wewe unaweza kumwacha mchezaji mwenye miaka 23 24?
Onana
Kile ni kipaji, yule ni genius wa mpira.
Kuna mtu kutoka pale Kongo ndo itakiwa achukue nafasi yake. Sasa kwa sababu ile swala limeshindikana, wakasema bwana rudi mwanangu, kwa sababu hatujaachana, wewe njoo tu. Lakini ilikuwa lengo kumwacha.
Hapana, Onana hawezi kuachwa. Kama angekuja Mpanzu kuna mwingine angengoka pale, lakini sio nani. Mchezaji ambaye katika mahesabu ya Simba kuachwa, wote wameachwa.
Bwana, kati ya wachezaji ambao ukiwaangalia, mimi binafsi nikiwaangalia, nilikuwa namkumbuka Emmanuel Okwi, vibaskeli vile na nini, kufenti sana. Sawa. Najua Mpanzu mngempata mngetisha sana. Mmekuwa mapi kama Simba kumpata Mpanzu? Na wewe unaonaje kama shabiki wa Simba kukosekana kwa Mpanzu ndani ya Simba?
Anakosekana ndani ya Simba, Simba watanani vipi? Kwani ni mchezaji wao? Mpanzu ni mchezaji wa AS Vita. Tetesi ndio zilikuwa zinazungumza Simba wanamhitaji Mpanzu.
Na tetesi hizo nasema Simba ameshindwa kumng'oa Mpanzu.
Ndio zitabakia kwa tetesi. Tetesi sio uhalisia. Hakuna mchezaji kama anahitajika na Simba angeshindwa kuipatikana ndani ya Simba.
Hakuna mchezaji
kama tunamhitaji ambaye tunaweza tukamkosa.
Nyosha maelezo yako.
Nakwambia mpaka timu inaenda kucheza fainali. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji anayejua siku zote kufeli ni 20%, kufaulu ni 80%. Swala kumpa muda.
Mashabiki wenzio wa Simba ukiwemo wewe bila shaka, naamini kwamba wachezaji hao wakiingia basi wakabebe ndoo msimu ujao. Au unajitenganisha na hilo na uko ndani ya hilo swala?
Swala la kubeba ndoo, umeelewa eh? Ni kitu kingine na performance wise ya mchezaji ni kitu kingine. Kubeba ndoo ni mipango. Umeelewa? Ni mipango na the way utakavyozicheza mechi zako. Umeelewa? Lakini swala la performance, timu inachezaje, ndicho tunachokiangalia watu wa Simba. Ubingwa timu ziko 16, mmoja atakuwa bingwa. Hatuwezi tukawa watu wote. Umeelewa?
Mtalipokea hilo likitokea?
Kwa nini lisipokelewe? Umeelewa? Ubingwa wa Tanzania ni mipango tu. Unaweza ukawa na timu mbovu kabisa kama ya Yanga na ukachukua ubingwa.
Kwa Yanga na timu mbovu.
Hey.
Hii timu unayoiona ya Yanga iliyo na Chama ndani na ina ubovu.
Sasa wewe unamzungumzia Chama, hivi Chama ana nini sasa hivi?
Kina Pacome wako ndani, kina Aziz Ki.
Chama angekuwa bora Simba wangeachana naye.
Hivi Simba waliachana naye, walizidiwa ujanja.
Yanga wamevunja mkataba kwa Chama.
Hivi mchezaji ambaye anatakiwa anaachwa mpaka afikishe miezi 6 afanye maongezi na klabu nyingine. Not only that, wanakuacha mpaka deadline ya mkataba tarehe 30 mwezi wa 6 inafika. Simba hawana mazungumzo na Chama.
Yakumbuka maneno yako. Chama hawezi kuondoka Simba. Unakumbuka maneno yako?
Ile ilikuwa ni hali ya kuwatuliza mashabiki wa Simba. Wewe kabila gani?
Wewe ndo mtuliza mashabiki wa Simba.
Wewe ni kabila gani?
Mambo ya kabila yanaingiaje tena?
Umetoka mkoa gani?
Hebu elezea mkoa wote, chagua wote.
Wewe hatufanyi wewe Mwaya kwenu Tabora.
Haya tuendelee sawa.
Wewe Mwaya kwenu Tabora.
Twende.
Mzazi wako anaishi Tabora huko. Sawa? Anaishi Tabora. Chukua wewe Mnyamwezi kwenu Tabora. Mzazi wako anaishi Tabora. Wewe uko hapa Dar es Salaam unafanya kazi. Baba yako kule au mama yako amekufa, tukomee mabaya. Hivi ndugu yako akitaka kukupigia simu wewe kukujulisha habari za msiba, wewe uende kule unahitajika.
Kwa hiyo ndo mtuliza pesa za watu, si ndio?
Atasemaje? Atasemaje? Jibu kwanza.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Atakwambia bwana Lugano wewe, babako amekufa huku njoo haraka. Si atakwambia bwana Lugano njoo huku nyumbani kuna matatizo au baba amezidiwa sana. Ukifika kule ndo unakutana na habari za msiba, kidogo unakuwa tempa imefanya nini, imeshuka. Umeelewa?
Kwa hiyo tuseme GB 64 yeye ndo mtuliza wa pressure za watu sasa ndani ya Simba.
Sinaaminiwa, si ndo msemaji wao. Mimi ni msemaji wa mashabiki.
Basi umefungiwa lakini.
Umeelewa? Nani kafungiwa?
Ah, hujafungiwa.
Chuma kikali moto kinafungiwa.
Hebu waambie sasa mashabiki kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa. Imani yako kwa upande wako iko kwa nani hasa?
Imani iko kubwa sana. Kwa wachezaji wote walioingia. Kwanza ni wachezaji wenye umri mdogo na wana uwezo mkubwa. Unapozungumzia Sir Augustine Okejepha ni MVP ligi ya Nigeria. Sawa? Na ni kijana mdogo miaka 20. Ana uwezo mkubwa. Unapozungumzia Stephen Charles, Jean Charles, umeelewa?
Ahoua.
Hawa ni mchezaji ameonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani.
Sasa amefunga timu gani?
Amefunga timu gani? Hivi wewe goli moja la Uingereza, ligi ya Uingereza EPL ni sawa sawa na magoli mangapi ya ligi ya Belgium?
Na Bundesliga vipi nayo inakuwaje?
Wapi?
Ligi ya Bundesliga na ligi za Tanzania, unapocheza na Bundesliga na hapa. Goli moja la Bundesliga linakuwaje? La Ujerumani.
Ligi ya Bundesliga ni kubwa.
Ni kubwa eh? Kwa hiyo timu yote ukicheza na Bundesliga ligi kuu manako umecheza na timu kubwa.
Umecheza na timu kubwa.
Wapongeze Yanga basi.
Umeelewa?
Kwa kauli yako ni ya kiungwana.
Umecheza na timu kubwa.
Kwa kauli yako ni ya kiungwana.
Alafu sasa, ngoja nisikilize. Mchezaji aliyofunga goli ametokea wapi?
Kauli yako ni ya kiungwana.
Nisikilize kwanza. Yaani ukitaka kujua kwamba Simba tuna wachezaji wenye experience kubwa. Goli aliyefunga ni mchezaji katokea wapi? Alifunga nani goli?
Hebu mtaje.
Jean Baleke. Katoka wapi?
Umemiss eh?
Katoka wapi?
Simba umemiss lakini.
Katoka wapi? Alafu Simba alifanywaje?
Walimwacha.
Si aliachwa? Kwa hiyo kinachoachwa Simba sio kibovu. Si unaona Chama tumeacha lakini tayari amekuwa mwafaya.
Sasa wewe unaanza kuwalaumu viongozi kwamba Simba viongozi wanaacha watu wazuri, si ndio?
Wala. Hapana, mwangalie anayekuja. Anaachwa Baleke amekuja nani? Kaja Fred. Alafu kaongezwa mtu anaitwa nini? Mukwala. Umeelewa? Kinachoangaliwa sasa hivi namba 9 ni Kimo. Umeelewa? Kwa hiyo angalia anayetoka hapo anaingia. Ndio maana tunawaambia siku zote. Haya maneno yenu ya kusema Simba ina wachezaji wabovu muache. Wachezaji wabovu, wachezaji tulioacha wote wamewabeba wao. Sasa Simba kuna mchezaji mbovu. Tumeacha Mkude wamebeba. Tumeacha Okramaji wamebeba. Tuliacha Yondani walibeba. Haya, tumemwacha Ajibu aliachwa wamebeba. Tumemwacha Haruna Niyonzima tena walibeba. Tumemwacha Bernard Morrison wamebeba. Tumemwacha Chama wamebeba. Tumemwacha Jean Baleke wamebeba.
Kwa hiyo maana unataka kuambia Yanga kama dampo la Simba au unataka kusemaje?
Yanga ni sawa sawa na dampo la Simba, naam. Angalia wachezaji tunaochukua Simba. Simba hatuchukui mchezaji aliyoachwa na Yanga. Tunaenda kuchukua mchezaji ambao wao wana matumizi naye.
Unajua Yanga anakusikia kwa sababu GB, ngoja nikwambie.
Unaelewa?
Wachezaji wengi ambao wanaacha na Simba wakienda Yanga wanakuwa na madhara mabaya sana kwa Simba. Namkumbuka Hamisi Tambwe. Nakumbuka hilo swala. Baleke kaenda kula na kuja kumchoma mtu huku. Unajisikiaje?
Hamisi Tambwe Simba walikuwa kumwacha, ila kuna kiongozi mmoja ndio alitumika.
Sasa Ndio huyo wa Simba.
Nisikilize, ndio alitumika katika kumtoa nani Hamisi Tambwe. Baada ya mambo ya 10% kumkatalia kwamba hapa hakuna 10%, umeelewa bwana? Ndio akamuidhinisha katika kuachwa. Lakini wachezaji wote waliochukuliwa na Simba kutoka Yanga, Gadiel Michael, ukija Haruna Niyonzima, ukija Bernard Morrison, Asmani China, tunawachukua wachezaji ambao Yanga wanawahitaji.
Lakini Yanga hajawahi kuchukua mchezaji ambaye Simba anafanya nini? Anamhitaji mpaka tuache wao ndo wanabeba.
Unataka kuleta tafsiri gani sasa? Manake siku zimebakia chache kuelekea tarehe 8.
Kama pale kwa Chama Yanga kidogo usajili wao. Yule Duke Abuya anaweza akawasaidia.
Yeah, Duke Abuya.
Lakini ule Boka nilishawaambia Boka ana majeruhi ya kudumu.
Shadrack Boka.
Watu wa Yanga wakunisikiliza tena wakanitukana sana, matusi mengi sana kwenye mtandao.
Kumbe ya Boka ulitabiri ile.
Mimi nilitabiri kwamba huyu mchezaji ana majeruhi ya ACV. Kacheza dakika ngapi? Si dakika 10. Kaingia dakika 5 6, chali nje. Kama Skudu Makudubela. Umeelewa? Kwa hiyo pale Yanga wamepigwa. Tayari yule ana injury anaweza akakaa yule hata miezi mitatu minne.
Yanga amepiga kwa nani?
Si kwa huyu Boka. Namba 3 wa Limpopo alikuwa anacheza muda wote alikuwa ni huyu Valentino Nouma. Yule ndo alikuwa namba 3 wa timu ya taifa Burkina Faso.
Kwa hiyo unasemaje Yanga amepigwa?
Wamepigwa pale.
Wamepigwa kwenye pancha uwezo wa mchezaji.
Nini?
Kwa sababu ya pancha au uwezo wa mchezaji?
Pancha. Hata ukiwa na uwezo. Performance wise kwanza, na ili utoe performance lazima uwe fit.